Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil ladhi khalaqana wa khalaqa kulla shay. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yaqulu alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tena na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, tukiongozwa na taufiki ya Allah Jalla Jalalu. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Mai, katika Suratu Ali Imran. Darsa letu linaendelea katika Suratu Ali Imran, na leo kwa taufiki ya Mola wetu Jalla Jalalu Subhana tutaanzia katika aya ya 154, ndio
52 hatujamaliza.
katika aya ya 152, aya ambayo Subhanahu wa Ta'ala bado alikuwa anaelezea habari za wanafiki, wanafiki ambao wameusumbua Uislamu, wanafiki ambao wamemsumbua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka pale Allah alipokuja kumbainishia kwamba miongoni mwa waliokuzunguka ni wanafiki. Darsa letu la Qur'ani ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuelewe kwamba tunaisoma Qur'ani katika lugha ya kumbukumbu na tarehe. Tunaisoma Qur'ani katika maana ndiyo kwanza ingali mbichi, kwa maana ya Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, na kwa maana hiyo basi na sisi tunaisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Aya ambayo tunasema wanadarsa tulikuwa tumesimama katika aya tuliyokuwa tumesoma jana, tunasema ya 152, walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum Walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Idh tus'iduna wala talwuna ala ahadin warrasulu yad'ukum fi ukhrakum faathabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad hammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya yaqulun hal lana min al-amri min shay' qul inna al-amra kullahu lillahi yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma kutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu. Hapa ndipo darasa letu lilipokuwa limesimama. Darasa letu lilikuwa limesimama hapa. Subhanahu wa ta'ala anayanukuu maneno ya makafiri kwa maana ya wanafiki waliowaambia ndugu zao kwamba sababu ya kufa kwao ni sababu ya kwamba wao hawakuwasikiliza wao. Lau wangeliwasikiliza isingelikuwa sababu ya wao kufa. Ndiyo maelezo wanayosema hapa katika aya ambayo tulikuwa tumesimamia katika darasa la jana. Kipande ambacho kilikuwa kimebakia lilikuwa ni jawabu la Allah kwa mtume wake awajibu wanafiki. Jawabu linasema, qul, sema Muhammad, lau kuntum fi buyutikum, lau mungelikuwa majumbani mwenu. Lau kuntum fi buyutikum, wanaambiwa wanafiki, lau kuntum fi buyutikum, lau mungelikuwa majumbani mwenu, musitoke kwenda vitani kwa kuogopea mukitoka mkenda huko mtauawa. Allah anasema labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangelitoka, wangelijitokeza wale ambao tayari palishahukumiwa kwao wao umauti. La baraza, wangelijitokeza alladhina, wale ambao kwamba kutiba alaihimul qatlu, ambao tayari pameshahukumiwa kwao wao kuuawa, wangelitoka majumbani mwao, ila madhajiihim, wakaenda katika maeneo yao ya kuangukia wakati wa kufa. Kukaa kwao nyumbani sio salama ya kuwazuia wasife. Kwenda kwao katika mahospitali ya kisasa sio kigezo kwamba wao wasife. Watu wanakwenda katika hospitali zilizokubwa za kisasa, hatimaye wanarudi katika masanduku, na wale wanaokwenda katika pata sote wanarudi na afya iliyo njema. Kwa hivyo kujifungia ndani kwa kuogopa kwenda vitani, kama nitakwenda vitani nitauawa, hilo si kweli, anasema Allah tabaraka wa taala. Mtu ikishakufika ahadi yake na pale alipoandikiwa aangukie hapa, Atatoka aende akaangukie hapo. Analijibu hili neno Subhanahu wa Ta'ala baada ya maelezo yanayotokea hapo. Yaquluna, wanafiki wanasema, hal lana minal amri min shay'in, hatuna chochote sisi. Istifham bimaana nafi, hatuna chochote. Lau ingelikuwa dini hii ni ya haki, anairidhia Mwenyezi Mungu, tusingeliuawa hapa. Hili suala likiwa katika maana ya kukanusha. Hal lana, yaquluna hal lana, kwa maana ma lana minal amri min shay'in, sisi katika suala la dini hatuna dini bwana. Lau tungelikuwa na dini tusingelikufa tukadhalilika kiasi hiki. Qul, ndiyo Mtume anaambiwa na Allah aseme kuwajibu wanafiki, innal amra kullahu lillahi, mambo yote yako katika mamlaka ya Allah. Aliyewahukumia kuuawa watauawa tu, aliyewahukumia wasiuawe hata wakenda vitani hawatauawa, kwa sababu mambo yote yako katika mamlaka ya Allah. Innal amra kullahu lillahi, mambo yote yako katika kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wanafiki hao yukhfuna fi anfusihim, wanaficha katika nafsi zao ma la yubduna lak, mambo ambayo wewe unapokuwapo wanasema lau kana lana minal amri shay'un, lau sisi katika jambo la dini tungelikuwa tunayo haki, dini hii anairidhia Allah na sisi tunapendwa na Allah, basi hali isingelikuwa hii iliyotufika. Lau kana lana minal amri shay'un ma kutilna hahuna, tusingeliuawa hapa, lazima tungelipata nusura. Maelezo haya kama kwamba kuna takdim na taakhir katika aya zinazofata huku usoni, katika aya ya 166, 167 na 168. Tunazipita aya hizi ili ufahamu aya tunazozisoma leo. Ya 66, Subhanahu wa Ta'ala anasema wama asabakum yawmal taqal jam'ani, yaliyokufikeni siku yaliyokutana majeshi ya pande mbili, jeshi la waumini na jeshi la makafiri, yale yaliyowafika biidhnillahi, ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliruhusu itokee vile, biidhnillahi. Na kwa nini aliruhusu itokee hivyo? Waliya'lama almu'minina, Mungu alikuwa anataka adhihirishe ni wepi waumini wa kweli. Hii sababu ya kwanza. Yaliyotokea hayakutokea kwamba Mungu hajui, hayakutokea kwamba Mungu hakutaka, bali Mwenyezi Mungu alifanya vile kwa dhumuni moja tu, nalo si jengine, waliya'lama almu'minina. Mungu alikuwa anataka kudhihirisha waumini wa kweli ni wepi. Mkusanyiko kama huu hatuwezi kujua nani ana madhumuni gani, nani amekuja kwa malengo gani. Sisi tutachukua udhahir kwamba sote tumekuja katika darsa, sote ni waumini, sote tunataka radhi za Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anamjua kila mmoja wetu nini kilichomleta katika darsa, Inaweza ikawa darsa ni koti tu la kuvaa, lakini yeye yuko katika sehemu ya ajira, anajua Allah tabaraka wa taala. Hili lifahamike. Sasa katika aya nyingine ndiyo anasema Allah, wa ma kana Allahu au ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Mungu hayuko tayari kuwaacha waumini katika hali ya kuchanganyika na wasiokuwa waumini. Hata yamiza, Mungu huleta mitihani ili aweze kupambanua akina nani waumini wa kweli. Baada ya mitihani ndiyo hujulikana, lakini tukikaa kama hivi salama inaendelea, hatuwezi kujuana nani kaja kwa madhumuni gani. Sasa Mungu huwa hataki hivyo, anataka awabakishe waumini piwa. Ndiyo makana Allahu liyadhara almu'minina, hayuko tayari Allah kuwaacha waumini ala ma antum alaihi, katika mchanganyiko wa vurugu hajulikani mkweli nani, bali Allah huleta mitihani hata yamiza, ailikai yamiza, kwa sababu Mungu anataka kupambanua, sio yeye hajui, anataka kuwapambanulia waumini waone, kumbe huyu si mwenzetu. Hiyo ni aya ya 66. Anasema waliya'lama almu'minin, Mungu alikuwa anataka kuwadhihirisha waumini wa kweli ni akina nani. Aya ya 167, waliya'lama alladhina nafaku, na Mungu alikuwa anataka wafahamu wenyewe wanafiki kwamba lo, tumeshafahamika kwamba sisi ni wanafiki. Mungu alikuwa wanataka wao wenyewe wafahamu kwamba sisi ni wanafiki na watu wameshatujua kwamba sisi ni wanafiki. Alitaka hivyo Mwenyezi Mungu, na kweli hivyo ndivyo ilivyotokea. Waliya'lama alladhina nafaku waqila lahum, na hawa wanafiki waliambiwa, taalau, njooni tupigane pamoja kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Taalau, njooni, katilu fi sabilillahi, piganeni kuipigania dini ya Allah. Wakati huo bado hawakujulikana, eh? Njooni msirudi nyuma. Awidfau, au simameni kutulinda sisi na kutunusuru sisi. Qalu, wakasema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, tungelikuwa tunajua vita tungeliwafuata. Wanasema wanafiki. Allah anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum liliman. Kwa maneno walioyasema siku hii, upande wa ukafiri ilikuwa kwao 98% kuliko upande wa Uislamu. Kabla ya maneno haya, wanafiki walikuwa karibu ya Uislamu kwa 88%. Kwa sababu gani? Au 98? Kwa sababu mtu mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sehemu kubwa huyo mtu ni Muislamu. Ule unafiki ndio kinakuwa kikwazo cha yeye kuingia kamili katika Uislamu. Lakini waliposema maneno haya walirudi nyuma, ikawa ukafiri 98% kwao uko karibu zaidi kuliko hata Uislamu, pamoja na kwamba walikuwa wanadhihirisha kuingia misikitini. Tuko pamoja? Yaumaidhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim, sifa ya wanafiki huwa wanasema kwa midomo yao ma laisa fi qulubihim, kitu ambacho sicho wanachokiamini. Wanafiki wana tabia ya kusema, wanasema wakati mwingine maneno mazuri sana, Kama alivyotwambia Allah, wa in yaqulu tasmaa liqaulihim, kama watasema utawasikiliza, kwa sababu maneno yao ni matamu sana. Yaquluna biafwahihim ma laisa fi qulubihim. Angalia ndugu yangu, wewe Muislamu, wewe mwanadarsa, unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah katika tahiyatu yako, unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah mahala pengine popote pa kutoa shahada, haya unayoyasema kwa ncha ya ulimi ndiyo unayoyaamini ndani ya moyo wako. Wazee wetu zamani wanapomsilimisha mtu au wanapomtafsirisha mtu yale maneno ya shahada ya tahiyatu, wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake anapotafsiri anamwambia sema, natamka kwa ulimi wangu, nawabainishia wenzangu na naitikadi kwa moyo wangu. Unaanza kuitakidi kwa moyo na ninabainisha kwa ulimi wangu kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wewe na mimi ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ina maana hiyo ni kweli, la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Unaamini hivyo? Na kama unaamini hivyo, kwa nini unakuwa tena mshirikina? Kwa nini tena unakwenda kwenye riba? Kwa nini tena unakwenda kwenye zinaa? Kwa nini tena unakwenda kupiga bao? Kama kweli maneno haya unayatamka kwa dhati kutoka katika ulimi wako. Haiwezekani anayetamka maneno haya kutoka katika ulimi wake alafu afanye mambo ya kipumbavu kama hayo. Kwa hivyo, miongoni mwa sifa za wanafiki, tutahadhari sana zisituzoe sifa hizo. Yaquluna biafwahihim, wanafiki wanasema mengi kupitia midomo yao, lakini ma laisa fi qulubihim, hayatoki ndani ya ndimi zao. Wanasema tu, na tunaambiwa mengi, na lau yangelikuwa yanasemwa kutoka moyoni na kwa dhati, saa hizi tuko mbali sana, lakini yanasemwa mengi kupitia ncha za ulimi. Hiyo min alamati nifaqi. Kwa hivyo aya zikaendelea, ma laisa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun, Mungu anajua nini wanachokificha ndani ya nyoyo zao, Mungu anajua. Aya tunayoitaka hasa, alladhina qalu liikhwanihim, wale wanafiki waliowambia ndugu zao wanafiki, waqaadu, na wao wakakaa nyumbani hawakutoka, Wanawambia wanafiki wenzi wao waliotoka, alafu wakapata madhara katika vita vya Uhudi. Lau atauna, kama wangelitutii sisi tuliwambia musiende, ma kutilu, wasingeliuawa wale. Shafahamu, lau wangelitutii sisi wasingeliuawa. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, kul, wambie Muhammadi wanafiki, kama maneno hayo yana ukweli wowote, fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, jikingeni nyinyi wenyewe musife. Anawambia wanafiki, kul, sema, innal amra kullahu lillahi, mambo yote yanaendeshwa na Allah tabaraka wa taala, yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kila kitu. Na hawa wanafiki yukhfuna fi anfusihim, wanaficha ndani ya nafsi zao mala, ndiyo yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka, mambo ambayo hawakudhihirishi. Yakuluna, wanasema kuambizana wenyewe kwa wenyewe, lau kana lana minal amri shay'un, lau kama sisi tungelikuwa na dini ya haki.
Ma kutilna hahuna, tusingeliuawa hapa. Jawabu linakuja, kul, sema, lau kuntum fi buyutikum, tukadirie mungelikuwa majumbani mwenu, la baraza alladhina kutiba alaihimul qitalu, wangelijitokeza, wangelitoka majumbani mwao, alladhina kutiba alaihimul qatlu, wale ambao wameandikiwa kuuawa, ila madhajiihim, wangelikwenda kufa mule mule walimoandikiwa wauawe, waangukie. Madhajii, mahala pa kuanguka, pale pa kulala wakati amekufa, eh? Basi sababu nyingine yoyote ingelimtoa aende akafe pale pale alipoandikiwa kufa. Na hivyo ndivyo ilivyo, kila mmoja wetu ameandikiwa mahala pake pa kufa. Kama umeandikiwa ukafe Mtwara, itakuwa dharura ya kila namna itokeze wewe wende Mtwara, na Mtwara utafika na umauti wako utapatikana kule. Na kama umeandikiwa wewe ukafe Dar es Salaam, hata nauli ya kuwazima utaazima, lakini utakwenda Dar es Salaam. Pale ulipoandikiwa roho yake itoke, ndipo itakapotoka, huna ujanja mwingine. Tuko pamoja? Tayib. Waliyabtali Allahu ma fi sudurihim, Mwenyezi Mungu ameleta mtihani huu ili kuwatihani, kupata kudhihirika kile kilichomo ndani ya vifua vyao. Wameficha mengi wanafiki, lakini linapotokea tatizo fulani ndio watu wanaposema. Na ukitaka kujua watu wanasema nini, ngoja wakati wa mtihani wa jambo fulani. Kama unapendwa, unataka kujua napendwa sipendi, ebu fanya kura katika kipindi ambacho watu wako hoi, we fanya maoni kidogo. Je, unapenda hali iliyopo au hupendi? Utapata jawabu kwamba hupendwi. Umefahamu eh? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alileta mtihani huu, waliyabtali Allahu, ili Mwenyezi Mungu adhihirishe ma fi sudurihim, kile sudurikum, ndio kile ambacho kiko ndani ya vifua vyenu, waliyumahisa ma fi qulubikum, ili Mwenyezi Mungu apate kutakasa kile kilichokuwa kimejengeka ndani ya nyoyo zenu. Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua vote vilivyofichikana katika nyoyo. Mwenyezi Mungu anavijua vilivyofichikana katika nyoyo. Aliposema subhana waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, ay liyakhtabira ma fi qulubikum min al-ikhlasi wan-nifaqi. Mungu alikuwa anataka adhihirishe nani yuko katika ikhlasi na nani aliye mnafiki, eh? Imekuja katika Suratul Ahzabi, katika vita vya Handaki, anasema hunalika butuliyal mu'minuna, siku hiyo ya vita vya Handaki waumini walitihaniwa, wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa waumini mtikiso ulio mkubwa sana. Wa idh yaqulu almunafiquna, ulipotokea mtikiso huo ambao waumini wametikiswa, waumini hawakutetereka, lakini wanafiki wakasema walladhina fi qulubihim maradhun, na wale watu ambao ndani ya nyoyo zao pamoja na kwamba wana imani lakini bado wanayumbayumba imani zenyewe. Walisema nini kwa tukio la Handaki? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, ahadi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni feki.
Wanafiki walifika kusema hivyo, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Basi tukio la vita vya Ahzab ambapo makafiri karibu ya dunia yameizunguka Madina, wanataka kuivamia, wanafiki wakalianzisha, wakasema ma waadana Allahu wa rasuluhu, hakutuahidi Mwenyezi Mungu ahadi ya maana, hakutuahidi mtume wa Mungu ahadi ya maana, illa ghurura, isipokuwa ahadi alizotuahidi Mwenyezi Mungu ni ahadi za uongo. Hivi kweli Mwenyezi Mungu anaweza kuahidi uongo? Hivi kweli Bwana Mtume anaweza kuahidi uongo? Lakini ili umjue mnafiki ni lazima uje mtihani fulani. Tuko pamoja eh? Sahihi. Waliyumahhiswa ma fi qulubikum, alifanya hivyo subhana ili atakase ule uchafu uchafu uliomo ndani ya nyoyo zenu. Ai waliyunaqiya ma fi qulubikum wa yutahhirahu, na vile vile autaharishe. Faala bikum dhalika, ndio Mungu akafanya aliyoyafanya. Alikuwa anataka kuwataharisha watu, alikuwa anataka kudhihirisha mukhlisina ni akina nani na wanafiki ni akina nani, kwa sababu Allah havutiwi wanafiki kuchanganyika na waumini. Kwa sababu leo Waislamu ndani ya msikiti huu hatuwezi kusema neno linalowahusu Waislamu katika mustakbali wa maisha yetu Waislamu, labda tukawa tunalalamika Waislamu tunakosa hichi, Waislamu tuna mapungufu haya, labda Waislamu tunaonewa hivi. Kabla hatujatoka humu msikitini, meseji za kwenda Dodoma zitakuwa zimefika, meseji za kwenda Dar es Salaam zitakuwa zimefika, meseji za kwenda hapo zitakuwa zimefika. Kuna mtu meli nne anasema eti Waislamu wananyanyaswa. Miongoni wanayosema maneno haya ni watu waliokusanyika katika hilo darsa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna uwezo wa kupambanua na wa kumuinua mtu kumwambia wewe hukuja darasani, wewe una shughuli zako, tusamehe, hili darasa ni la waumini. Hatuna uwezo huo, kwa hivyo tunapata tabu. Leo Waislamu watatu hamuwezi kunong'ona. Mkinong'ona Waislamu watatu, mmoja wenu taarifa zitafika Mwanza, kwa sababu nyinyi watatu, wawili watumishi wa dunia. Tumesoma katika aya za jana, minkum man yuridu dunia, miongoni mwenu kuna watu akili zao zote ziko duniani, anatafuta lile la kumkandamiza mtu anayewasaidia Waislamu, akidhani akifanikiwa katika hilo yeye ataongezwa mchuzi mwekundu. Wallahi siyo mchuzi mwekundu, jahannam unaongezwa. Umefahamu eh? Tayib, tunaendelea. Wallahu, hapa ndiyo pakutisha zaidi. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, alimun, yeye Mwenyezi Mungu anajua bidhati sudur, yale yote yaliyo katika nyoyo za watu. Mungu anatujua mmoja baada ya mwingine. Wallahu, ili hali Mwenyezi Mungu yaalamu, alimun, Allah ni mjuzi bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua yaliyofichwa katika vifua vya watu. Yani anajua Mungu zaidi ya siri eh? Zaidi ya siri. Siri ni jambo lako mwenyewe liko hapa, hujamwambia mtu. Najua ni jambo lako ukamwita mwenzio kumnong'ona, lakini mafi sudur, yale yanayokupita moyoni, Mwenyezi Mungu anajua. Huyu sasa hivi anafikiri kitu kadha, ana mawazo kadha, anataka kufanya jambo kadha. Huko Mwenyezi Mungu anajua. Sawa? Kwa hivyo maana yake tumesema aya hii nzito, kila mmoja awe na tahadhari na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana yenyewe, wallahu alimun bidhati sudur, ay alimun bisarair, Mungu anazijua siri. Muttali'in ala dhamair, anaziona dhamira za kila mmoja wetu. Allah anaziona dhamira hizo. Wama fiha khairun au sharrun, na kilichopo ndani ya nyoyo hizo shari au kheri, Mungu anajua. Thumma dhakara taala, kisha Allah mtukufu subhana anasema dhakara subhanahu alladhina nhazamu, anawakumbusha Mwenyezi Mungu wale walioshindwa yauma Uhudin wakakimbia. Faqala, anawakumbusha anasema, katika nyinyi waumini wakaamua kukimbia, tawallau minkum, waliokengeuka wakaamua kukimbia. Anawazungumza hawa subhana, ain hazamu minkum minal ma'araka, waliokimbia katika nyinyi katika uwanja wa mapambano. Yauma altaqal jam'ani, ile siku ambayo majeshi mawili yalikutana, ay jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikina. Innama, hakika si vingine, sababu iliyowafanya wakimbie, istazallahum shaitanu, sheitani ndiyo aliyewatelezesha. Alijua akifanikiwa hilo wale watakwenda motoni, alijua wakifanikiwa hilo Mungu atawachukia. Sasa anawambia sababu iliyowafanya wale maswahaba mpaka wakakimbia kumuacha Bwana Mtume, istazallahum shaitanu, shaitani ndiyo aliyowatelezesha, bibaadhi ma kasabu. Lakini shaitani amepata nguvu hiyo kwa sababu ya machumo walioyachuma wenyewe waumini. Tumefahamiana? Sheitani anapata nguvu kwa mmoja wetu, huyo mmoja wetu mwenyewe akifungua milango, sheitani ndiyo anaingia. Lianna shaitana laisa lahu sultanun ala alladhina amanu, kwa sababu sheitani hana uwezo kwa waumini, hawawezi waumini. Innama sultanuhu, hakika si vingine nguvu zake sheitani na uwezo wake sheitani, ala alladhina yatawallaunahu, uko kwa wale walioamua kumkumbatia. Ukimkumbatia sheitani atakuchinjisha ngamia, japo uwezo si una, shamba utakwenda kuuza lenu, nyumba utauza. Kwa namna hivi watoto wanavyoumwa. Na maadamu sheitani kasema tukichinja mbuzi tukichinja ng'ombe atawaachia watoto, bora tupate uzima, hiyo nyumba tutajenga nyingine. Ukisha kumchinjia huyu, wiki mbili anakuja mwingine kwa lugha ya Kikomoro. Ushafahamu? Anakuja kwa lugha ya Kikomoro, anakwambia mimi naitwa Kibuki. Wewe Kibuki unataka nini? Mwenzangu mmemfanyia jambo kadha, na mimi sikubali kuondoka hapa mpaka na mimi munifanyie jambo kadha. Kinyume na hivyo nitakuendesheni, mtanitambua. Subiri, zinanunuliwa bia. Ndo shetani wa Kibuki eti zipatikane bia na vitu vitamtamu. Ukitaka balao wa mwanamke mwenye kibuki utauza mpaka shamba la wazazi wako. Umefahamu? Na huyo naye ukisha kumfanyia ya ukibuki, atakuja shetani mwingine atajiita yeye mzungu, atakuja na usafi kabisa. Yule yule ifiriti mmoja anabadilisha, kwa sababu wewe si umuoni. Umefahamu eh? Tayib, innama sultanuhu, uwezo wa sheitani Ala alladhina yatawallawnahu, uko kwa wale walioamua kumpa heshima na kumpenda. Akwambia mimi nitaua ukoo nzima, unamuuliza umechukua nafasi ya Mungu? Muulize hivyo tu, utaanza na mjinga mkubwa wewe wewe, eh? Mwambie tu umechukua nafasi hiyo, siku hizi wewe atakuwa nani? Umefahamu eh? Tawassal na Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani kila akija, hata akikwambia na mimi naweza, we soma tu, huo ujinga wake atashindwa tu. Lakini ukimkumbatia sheitani atakutesa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waumini waliokimbia katika nyinyi, yauma altaqal jamuani, siku ile yaliyokutana majeshi ya pande mbili, jamul muslimina wa jamul mushrikina, sababu ya kukimbia kwao, innama stazallahum shaitanu, hakika si vingine aliyowatelezesha ni shaitani, bibaadhi ma kasabu, kwa baadhi ya yale mambo walioyachuma wenyewe. Ai innama azallahum shaitanu biwaswasatihi, kwa wasiwasi zake sheitani akawatelezesha waumini, wa auqaahum fil khatia, akawaingiza katika makosa, bibaadhi ma amilu minadhunubi, kwa baadhi ya madhambi walioyafanya, wa huwa, na madhambi yenyewe, mukhalafatu amri rasuli, ni kule kwenda kinyume na maelekezo ya bwana mtume. Walipomuacha mtume tu, shetani kachukua nafasi. Shafahamu eh? Lau si hivyo, waumini wasingelishindwa, waumini wasingelikimbia. Tunakwenda pamoja. Tai bibaadhi ma kasabu, lakini pamoja na yote anasema subhana, walaqad afa anhum, walaqad afa Allahu anhum, Mungu ameshawasamehe. Walaqad afa Allahu anhum, Mwenyezi Mungu kwa hakika amewasamehe. Aitajawaza an uqubatihim, Mungu amewasamehe hatowaadhibu. Wasafaha anhum, amewahurumia. Mwenyezi Mungu hatowaadhibu waumini hawa, pamoja na kwamba kukhalifu kwao amri ya mtume kuliugharimu Uislamu, sawa, lakini Mwenyezi Mungu amewasamehe. Alhamdulillah. Tunaendelea eh? Amewasamehe Mwenyezi Mungu subhana. Inna Allaha, hii kama illa, inna Allaha lianna Allaha, kama kwamba unauliza wewe kwa nini Mungu awasamehe? Ndio jawabu linakuja, lianna Allaha, kwa sababu Allah ghafurun, sifa yake ni msamehevu, halimun, sifa yake Allah ni mpole. Kwa rehema zake na kwa upole wake Allah amewasamehe, pamoja na kwamba walifanya kosa kubwa la kumuasi mtume wa Allah, mtume ambaye Allah ameagiza kupitia Qur'ani yake, wa atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na mumtii bwana mtume. Katika wa atiu llaha imekuja neno taa, wa atiu rasula limekuja neno taa, lakini wa ulil amri minkum haikuja wa atiu ulil amri minkum. Kuna tofauti baina ya taa ya Mwenyezi Mungu, baina ya taa ya mtume wa Mwenyezi Mungu na baina ya taa ya kuwatii watu wengine. Nadhani umenifahamu. Akikosea mtu lazima aambiwe, hivi ulivyofanya sivyo, Na asichukie. Hata kama kuna twaa, lazima twaa iwepo, lakini anapokosea mtu aambiwe kwa heshima na adabu, hapa umekosea. Lakini huwezi kumwambia Mungu umekosea, huwezi kumwambia mtume umekosea. Ndio maana kule likaja moja kwa moja tamko la nini? Wa atiu llaha, likaja tamko la nini? Wa atiu rasula. Lakini katika watu wengine ikaja wa ulil amri minkum, haikuja tena wa atiu. Tumefahamiana eh? Pana siri kubwa, siri kubwa. Kwa hivyo kuna maelekezo ya kumtii Mwenyezi Mungu, kuna maelekezo ya kumtii mtume wa Allah, na imekuja katika aya nyingine, waman yutii rasula, na mtu atakayemtii Allah faqad ataa Allah, itakuwa tayari amemshamtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kumtii mtume kabla ya kutekeleza amri ya Allah aliyokutaka umtii bwana mtume. Umefahamu? Tayib, inna Allaha ghafurun halimun, lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ghafurun ni msamehevu, halimun ni mpole, aiwasiul maghfira, msamaha wake Allah ni mkubwa, halimun Allah ni mpole, la yujilu luqubata ajala yujilu, Allah haharakishi kuwachukulia hatua watu eh? Lau Mungu ingelikuwa kila tunapokosea adabu ya kufa, saa hizi asingelikuwepo hata mtu mmoja, kwa sababu hakuna mzima aliyekuwa hajamkosa Allah, si wanadamu si majini eh? Ushafahamu? Si wanadamu si majini, lakini Mwenyezi Mungu ghafurun halimun. Tunamkosa Allah, bado anatupa muda wa kuweza kuleta istighfar na hatimaye anatusamehe madhambi hayo, na sio kutusamehe tu, bali kwa fadhila zake Allah yale madhambi yenyewe anayabadilisha kuwa katika jumla ya mema yako. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Llahu sayiatihim hasanatin, watakaotubia kikweli. Tumevuruga baada ya Ramadhani ya mwaka jana, Allah katuletea Ramadhani nyingine ya kujikosha na kujitakasa. Kama tutatubia kikweli kweli, Allah yuko tayari kwanza kutusamehe, alafu yale madhambi yote ya mwaka uliopita yuko tayari kuyabadilisha yakawa hasanatin, yakawa mema, sababu Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Alaikum bitauba, jilazimisheni kutubu na kurudi kwa Allah. Na tauba anayoitaka Allah kutoka kwetu, taubatan nasuha, anataka tunapomwambia Allah tumekosa iwe toba ya kweli. Allah anatangaza hilo katika Qur'ani, eh? Watubu ila Allahi taubatan nasuha. Kama unarudi kwa Mungu, rudi kweli kweli, rudi kweli kweli. Darasa lina vijana wengi hili, si ulichepuka? Ulichepuka, sijui wanaita kuchepuka au kuchepuka, kuchepuka eh? Si ulichepuka na michepuko yako ikafika watu 200. Umeandika katika buku lako kwa ushujaa mwenyewe kwamba wewe silaha yako haikosi. Mariamu yuko umo, Fatuma yuko umo, Selina yuko umo, kazi ya bure yuko umo. Umefanya ulioyafanya, lakini kama unataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah yuko tayari kukupokea. Na mimi nakuomba rudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupokea. Watubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum, huenda Mola wenu An yukaffira ankum, na hasa kwa upende wa Allah ina maana ya hakika. Kama mtatubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, Mwenyezi Mungu hana tatizo, atawasamehe madhambi yenu. Sawa, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, Mungu atawasamehe, lakini Mungu anataka murudi kwake kikweli kweli. Ndiyo, inna Allaha ghafurun halim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, enyi watu wa Allah tabaraka wa taala, enyi wasikivu wa Allah tabaraka wa taala, la takunu kalladhina kafaru, musiwe nyinyi na sifa kama za wale makafiri. Lazima itofautiane sifa na tabia za waumini, zitofautiane na sifa na tabia za makafiri. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mtu anakwenda darasani anasoma, anajulikana huyu anasoma darsa mbalimbali, anahudhuria mihadhara mbalimbali, anahudhuria, alafu tabia zake na za mtu asiyesoma, afadhali tabia za mtu asiyesoma. Hakuna maana ya wewe kwenda darasani, kwa sababu darsa likujenge kwa tabia. Waliokuwa chini ya Bwana Mtume walileleka kwa akhlaki njema kutokana na Bwana Mtume na darsa alizokuwa anawasomesha. Haiwezekani unakwenda darasani lakini huna maana yoyote. Watoto wa watu mtaani hatari, ukipita wewe watu wote wanafungia watoto wao ndani, hafu kwenda darasani kufanya nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu, nyinyi msiwe, la nahia, Allah anatukataza msiwe kama nani? Kalladhina kafaru, kama wale waliokufuru. Ai la takunu kalmunafiqina, msiwe kama wanafiki mkawa na ndimi mbili, mkawa mnaahidi jambo hamtekelezi. Mkiulizwa jambo fulani uliliahidi vipi, shakuwa nongwa, ugomvi, uliahidi mwenyewe. Unamchukia, unamkasirikia nani? Si uliwaahidi watoto wako sikukuu ya mwaka huu, watoto wangu mtafurahi, kila mtu viatu pea mbili mbili, lakini kila mmoja wa kike gauni nne nne, kila siku avae gauni mpya. Na wale watoto wa kiume kila mtu suruali na t-shirt yake atapata suruali nne, ili kila siku ya sikukuu avae nguo mpya. Sikukuu imefika, watoto wanakuuliza, baba, ile ahadi ya suruali na gauni zetu ziko wapi? Unageuka kama kuku, kuku ambaye kataga mayai kwa heshima na taadhima, alafu kayalalia zaidi ya siku 21. Baada ya kukang'atua, watoto wake wanataka kunyonya. Kila wakimfata anawaambia, njooni nikipata muda mtanyonya, njooni nikipata muda mtanyonya, mpaka watoto wanaanza kujitegemea na wao kudonyoa, hali ya kuwa hawawezi kudonyoa. Wale watoto wakianza kuwa na akili, wakimuuliza bi mkubwa, wewe hiyo nafasi ya kutunyonyesha utaipata lini? Wanadonyolewa ndong. Ushafahamu? Usiwe baba huyo. Maadamu umewaahidi watoto uwatekelezee, na kama umeshindwa kuwatekelezea, kaa uwaeleze vizuri, wanangu, nilikuahidini mtapata gauni, lakini kwa dharura moja iwe ya kweli, kwa dharura moja mbili tatu nimeshindwa kuwanunulia zile gauni wanangu, mipango yangu haikuwa. Lakini ukiwaahidi mara hii ukuwatekelezea, ukiwaahidi mara ya pili wanakujua wewe muongo. Tumefahamiana sijui? Basi wewe baba usiwe na tabia za kuku, kwamba kuku ushamuahidi kunyonyesha vifaranga vyake. Watoto wanapokuambia kwanza, mama, maziwa yenyewe mboni hatuyaoni, hamna adabu. Sasa walilosema la uongo lipi? Amko maziwa kayapata wapi wa kuku? Umefahamu eh? Elewa vizuri tukisoma eh? Tayib. Waqalu, wanafiki walisema, Liikhwanihim, kuwaambia ndugu zao, idha dharabu fil ardhi, pale wanaposafiri kwenda sehemu mbalimbali za ardhi kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kutoka pamoja na Bwana Mtume, au kanu ghuza, au wakiwa wale ndugu zao ni wapiganaji pamoja na Waislamu, wale wanafiki Wanasemaje? Lau kanu indana, wale hawakutusikiliza wangelikuwa pamoja na sisi, mamatu wa makutilu, wasingelikufa hivi hivi wala wasingeliuawa. Nyie waumini msiseme hivyo. Mungu anatukataza Uhai wetu uko katika mamlaka ya Allah na umauti wetu uko katika mamlaka ya Allah. Usije ukasema mtu kapata ajali, hajasikia, nilimwambia mimi asitoke, angelikuwa akutoka lisingemfika hili. Atawe maadamu lilishaandikwa, wewe huna njia ya kulizuia. Ndo anachotukataza Mwenyezi Mungu. Sisi kila linalotokea turudi katika kauli ya Allah, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Sawa, halitufiki lolote Waislamu isipokuwa ambalo Allah ameshalihukumu. Kwa hivyo sisi waumini, ningelikosa kunyanyua mguu, ile baskeli ingenigonga. We uone Mungu hajataka baskeli ugongwe. Sio eti ulikuwa na ufahamu wa haraka haraka ndio ukanyanyua mguu ikawa sababu ya kutokugongwa. Hiyo sio imani sahihi, sio imani sahihi hiyo. Tayib, wala takunu. Jamani, hili agizo Mwenyezi Mungu amelianza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Maana yake anazungumza na watu wenye sifa maalum, wanaoambiwa neno wakafahamu, wanaoambiwa neno wakafaidika na hilo wanaloambiwa. Msikilizeni Allah waumini, anakwambieni la takunu, msije mkawa kalladhina kafaru, kama wanafiki. Wanafiki wamefanya nini? Anasema waqalu, wanafiki walisema liikhwanihim, kuambia ndugu zao wanafiki. Wanafiki ndugu zao wanafiki, Makafiri ndugu zao makafiri, Na waumini ndugu zao waumini. Hatuangalii we umezaliwa Tanga, we umezaliwa Pemba, we umezaliwa Rufiji, we umezaliwa Lindi, we umezaliwa wapi, madamu ni muumini ni ndugu yako. Hii habari yenu hii, kwa sababu huyu kazaliwa huku si mwenzenu, haya ni mambo ya kikafiri yamekuja kuwagawa Waislamu. Msikubali kugawiwa na mambo haya ya kikafiri. Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu baina akhwaikum. Kama limetokea tatizo Waislamu, kaeni muzungumze, kaeni mulizungumze hilo tatizo liondoke, udugu wenu uimarike. Lakini hivi vitu vilivyoletwa hivi, tulisema ijla, Ushiribu fi qulubihimu alijla, kuna watu wamenyeshwa hivi vindama vilivyopo hivi. Hata umwambie mtu bwana, huyu Muislamu mwenzio, huyo si mwenzetu, huyo si mwenzetu, ndo vipi? Wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah na huyo asema ashhadu an la ilaha illa Allah, si mwenzio vipi? Kumbe haulai minalladhina ushiribu fi qulubihim alijla. Aliye Muislamu hambagui Muislamu mwenzake kwa haya mambo ya kipumbavu ya kutafutia mapembe. Haya baba, ni mambo ya kutafutia mapembe tu, shafahamu Wala usifikiri kuna zaidi ya hilo, ni mambo ya kutafutia mapembe. Weka mstari, kamuulize mtu yoyote, we unajua haya mambo haya hasa malengo yake nini? Wallahi wa billahi, ni mambo ya kutafutia mapembe. Usiwache udugu wako wa Kiislamu ukamdhalilisha ndugu yako Muislamu kwa haya mambo ya kutafutia mapembe. Sawa? Tayeb. Wengine kazi yao kuuza madafu, wengine kazi yao kuuza miogo, wengine kazi yao kuuza maneno.
Upo eh? Maneno vile vile biashara. Wala takunu, msije mkawa, la takunu kalladhina kafaru waqalu liikhwanihim idha dharabu fil ardi au kanu ghuza, au wanapokuwa wapiganaji wanasemaje? Lau kanu indana ma matu, wasingelikufa huko. Matu kufa hivi hivi bila kuuliwa eh? Wama kutilu, na wasingeliuawa huko, hawakutusikiliza. Ai lau akamu indana, wangelikaa pamoja na sisi, walam yukhriju, ikawa hawakutoka, lama matu, wasingelikufa, wala kutilu, wala wasingeuawa. Qala taala raddan alaihim, Mungu anawaziba midomo, anawauliza kama kweli hayo mnayosema. Anawarudi Mwenyezi Mungu anasema liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, Mwenyezi Mungu analeta mitihani hii ili ipatikane hasara katika nyoyo zao. Ay qalu dhalika, wamesema maneno hayo wanafiki, liyaswira dhalika al-i'tiqadu al-fasidu, ili ipate kuwa hiyo itikadi mbovu, hasaratan fi nufusihim, ni hasara katika nafsi zao. Liyaj'ala Allahu dhalika, Mwenyezi Mungu ameacha wakaweza kusema hivyo, alikuwa na uwezo wa kuwazuia midomo yao isinyanyuke kusema hivyo, lakini ameweza kuwaachia kusema hivyo. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan, amefanya hivyo ili Allah kujaalia iwe hiyo ni hasara fi qulubihim. Wallahu, na kwa ufupi, yuhyi, Mwenyezi Mungu ndiyo anayehuisha, wayumitu, na Mwenyezi Mungu ndiyo anayefisha. Hafi mtu kwa kwenda vitani, wala hakosi kufa mtu kwa sababu hakwenda vitani. Kadari ya Mwenyezi Mungu mtu inamfika popote anapokuwepo. Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, umauti ambao kila mtu anaukimbia umauti, Mungu anatuambia utawafika, umauti utawafika. Alafu kuna aya Allah anatuambia ma indakum yanfadu, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Yani sisi wanadamu kila tulicho nacho kitamaliza. Kama umebahatika kuwa na cheo usifikiri kitakuwa chako maisha. Kuna siku utaambiwa mzee, na wewe pumzika. Kama hukuambiwa na watu, umri utakulazimisha upumzike. Umefahamu eh? Ujue hilo. Kama ulikuwa na sura nzuri, ujue kuna siku moja itamaliza, mishavu itachoka hiyo, ushafahamu eh? Itakuwa inaning'inia mishavu. Hata ukenda kutafuta vipande vya makaratasi ukatia ndani humo ili mashavu yapate kuwa nyere kama vile mwanzo, hayawi. Ushafahamu eh? Ma indakum yamfadu. Kama ulikuwa unaweza kukimbia mbio, ushafahamu eh? Itafika siku mguu kuunyanyua unaunyanyua kwa kuutegeshea. Yamfadu. Basi kila ulichokuwa nacho ujue kitamaliza, na huo uhai ulionao ujue, innaka kadihun ila rabbika kadhan. Jua katika dunia unajikusuru, leo uko hivi, kesho uko vile, lakini elewa hiyo ni safari unayokwenda kwa Mola wako. Zingatia tu unabeba zawadi gani. Umefahamu eh? Jua kabisa kwamba wewe una safari, na uzuri au ubaya wa safari yenyewe huambiwi wewe kutafuta nauli, kwamba kama utafika usafiri nauli huna, wewe hutochukuliwa hata kidogo. Wewe kama mizigo umefunga, kama zawadi umeshaandaa, ukifika msafara unaambiwa ingia, na kuingia kwenyewe huingii kwa kutaka eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wataku yauman turjauna, lazima ikifika siku hiyo unatiwa katika treni unakwenda kwa Allah. Umeaga utakwenda, hujaaga utakwenda, umejiandaa utakwenda, hujajiandaa safari, una masurufu utakwenda, huna masurufu utakwenda. Sasa wakati wote, kwa kuwa sisi tunajua tuwasafiri, wakati wote tuwe tumeshafunga bahasha zetu za zawadi, tuwe tunatembea nazo.
Ndio maana wenzangu huwa ninakwambieni, wewe si unafanya kazi sehemu fulani, usiende kazini Uislamu wako ukiuacha nyumbani. Kuna watu walikufa ofisini tena baada ya kumkataa Mungu. Umefahamu? Walikufa ofisini baada ya kumkataa Mungu. Mungu akamwambia kama hunitaki na mimi sikutaki ukae katika dunia yangu. Kazikwa, eh? Umefahamu? Ili uelewe. Kwa hivyo unapokwenda nenda na dini yako. Inawezekana hapo ulipo ndio penye umauti wako. Na niko kazini kwanza, mimi habari za dini usiniletee. Sawa, tokomea uende motoni. Si uitaki dini ukiwa ofisini? Nenda hivyo hivyo. Tayib, tukamilishe tu darasa letu. Liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumitu. Kama watu hawaelewi uhai, umauti uko katika mamlaka ya Allah. Katika Suratul Baqara, yule mfalme Namrudha aliyojadiliana na Ibrahima, an atahu Allahu almulka, kwa sababu tu amepewa ufalme. Maana ufalme mtihani, watu husahau kama wao ni viumbe hivyo, wakafanya mambo hastahiki kufanya mwanadamu, lakini kinachomfikisha hapo ufalme, na Mungu ndo anatuthibitishia eti an atahu Allahu almulka. Anamjadili Ibrahima. Ehe, Mungu wako Ibrahima unasema vipi? Mungu wangu mimi bwana yuhyi wa yumitu. Mungu wangu mimi ndio anafisha anahoisha. Yule mfalme kwa kibri cha ufalme akasema wa ana uhi wa umitu, na mie sifa hiyo ninayo. Fadaa birajulaini, akaagiza waletwe watu wawili. Faamara biqatli ahadihima, akaamrisha mmoja auliwe. Wa amara bitarki al-akhar, akaamrisha yule mwingine mwache aende. Akamwambia araaita, umeona, inni, hakika yangu mimi, uhi wa umitu kama yuhyi rabbuka wa yumitu. Mimi naye ngoma draw. Mshaambia Ibrahim akaliona hili kumbe falme halina akili. Yaani hili ufalme sijui limepataje, halina hata akili, umefahamu eh? Maana duniani wakati mwingine linaweza likaja falme halina hata akili hivyo. Akapenya penya hivyo hivyo, haya akafika, umefahamu? Na mfalme yule aliyomhoji Ibrahim naye alikuwa hana akili, akamwambia sawa, kama we unahoisha na kufisha, fa inna Allaha yaati bishamsi minal mashriq, Mungu wangu mimi anayehoisha miongoni mwa sifa zake analileta jua kutoka mashariki. Bwana mkubwa, kwa kuwa wewe unataka kuonyesha na wewe uko sawa sawa, faati biha minal maghrib, sasa wewe lifanye litoke huku liende huku. Fabuhita alladhi kafara, lazima ahemewe tu. Hayo ndiyo majibu ya mtu mjinga. Shafahamu eh? Mtu mjinga anajibiwa hivyo. Alipoambiwa yuhyi wa yumitu, sio kuua na kuhoisha. Mungu anakipa uhai kisichokuwa na, ndio kuhoisha kwa Mungu, anakipa uhai kisichokuwa na uhai. Mimi na wewe tulikuwa nutfatan, tone la manii halina uhai mpaka miezi 4, ndiyo Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril akaja kupuliza katika mafuko ya mimba ya mama zetu, kupuliziwa sisi uhai. Miezi 4 tunapata uhai eh? Huko kote nyuma hatukuwa na uhai. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema yumitu, kwa maana yeye anavua ule uhai bila ya kumkata mtu mahala popote. Huyu si aliamrishwa achinjwe? Lakini Mungu akitaka kumvua mtu uhai anachukua kitu, mkija mnamkuta kama anataka kuwasalimia, kumbe ndio hayupo hivyo. Hayupo jamani, huyu hayupo. Shafahamu eh? Kachukua kitu kimevuka bila ya watu wengine kujua. Huyo ndio Allah, ndio maana ya yuhyi wa yumitu. Mungu ana sifa ya kuhoisha kilichokufa na kukifisha kilichokuwa hai. Tuko pamoja eh?
Wallahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya Mwenyezi Mungu anayaona, na kwa maana hiyo atawalipa. Ay muttali'un ala a'mali al-ibadi, Mungu anayaona matendo ya waja. Kwa sababu hiyo basi, fayujazihim alaiha, Mungu atakuja awalipe kutokana na walioyafanya. Wala in qultum, ndio wala in qultum, ndio wala in kutiltum fi sabilillahi, na ikiwa kama mtauawa kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, aistushhidtum fil harbi wal jihadi, kama mtauawa au mintum au mitum au mkafa vitani, aijaakumul mautu wa antum qasiduna qitalahum, mmekusudia kupambana na makafiri, au mkauawa au mitum au mukafa tu bila ya kuuawa. Allah anasema hamkula khasara. Kwa nini? La maghfiratun min Allahi, rehma, msamaha unaotoka kwa Allah, wa rahmatun, na rehma zinazotoka kwa Allah kwa watu wanaokufa katika sura hiyo, khairun, ni bora zaidi, mimma yajmaun, kuliko vile ambavyo watu duniani wamehangaika kuvipigania na kuvikusanya. Kuna watu hawalali, fahamu, hawalali, wao wanaipigania dunia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Hawana nafasi za kuzungumza na watoto wao, hawana nafasi za kuzungumza na ahali zao. Ndio wakati mwingine wale akina mama wa mabosi hutafuta wale wafanyakazi wa ndani wa kiume wakawafanya ndio mababa. Umefahamu? Unajua mtu anakula kashashiba, mwili unacheza cheza. Ukishiba huku mdomoni ukajaza tumbo, kuna milango mingine inafunguka, njaa ya hatari. Umefahamu? Sasa milango hiyo kama haikupata chakula chake, mtu anaweza hata akawa mwenda wazimu. Lazima ipate chakula chake. Na ndio maana ukaona hata sasa watoto wa kuzaliwa ovyo ovyo wamekuwa wengi. Kwa sababu gani? Watoto waliofikia umri wa kuolewa wako wengi, hawaolewi. Umefahamu? Na wao wale wana watu, wana wadudu, vibwengo maskuli, so vibwengo wale. Utasikia leo skuli fulani wamepandisha watoto 20, 30, darasa zima. Hawakupandisha shekhe, vitu vishashagaa humo ndani. Umefahamu? Nilipata taarifa moja kule Moshi, kulikuwa na skuli nayo inapandisha sana, ilikuwa haruhusiwi mtoto kutoka skuli ya wanawake hiyo, eh? Wakaamua Jumamosi na Jumapili watoto wawe wanawaruhusu, hawapandishi tena. Unajua wanawaruhusu wende makwao, eh? Wakenda kwao kule siku na balaa zitafanyika, wakirudi wazima. Umefahamu? Wazima kabisa kabisa. Kwa hivyo sio vishetani hivi vingi vikotele, eh? Vishetani imekuwa matatizo. Watoto wa kike zile mnaita nini katika mwili? Hormone, sio? Basi vile vina mashaka vile, mtu anaweza akalazwa kwa vidudu vile, vina hatari mpaka vipate tiba yake. Umefahamu? Haya. La maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Watu wapate nafasi ya kwenda kuzungumza na watu nyumbani bwana, eh? Ili wakina mama wasiende wakatafuta wafanyakazi wao ndio wakawapa nafasi ya mabwana zao waume zao. Wala in mitum, na ikiwa mtakufa, au kutiltum, au mkauawa, la ila Allahi tuhsharun, safari yenu inaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, inaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Hapa kuna maneno, japo muda umekwenda kidogo, tuchukue kile kisa cha sahaba mmoja anaitwa Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri huyu alikuwa miongoni mwa wasahaba waliouawa katika vita vya Uhudi.
Anas ibn Nadhri huyu alikosa katika mapambano ya vita vya Badri. Anas ibn Nadhri huyu alimwambia Bwana Mtume na kuwapia Bwana Mtume, la inillahu yarayani, ikiwa Mwenyezi Mungu na mimi atanihudhurisha na kunifanya niwepo katika vita vya kupambana na makafiri, nampa ahadi Mwenyezi Mungu ataona nitafanya nini. Basi siku ya vita vya Uhudi, hatari iliyokuwapo, Waislamu mwisho wakachawanyika. Anas ibn Nadhri akawa amebaki pale, akajua kwamba leo ndio ile siku ya kutekeleza ahadi yangu niliyotekeleza. Watu walikimbia mpaka wanafiki wakatangaza na makafiri kwamba Mtume Muhammad amekufa. Kadi kutila. Qala, akasema Anas ibn Nadhri, Allahumma inni a'tadhiru ilaika, mimi ninataka udhuru kwako ya Allah, mimma sanaa haulai, na tendo walilolifanya hawa ndugu zangu Waislamu la kukimbia wakamwacha Mtume katika mazingira kama haya. Wa abrau ilaika, vile vile ninajitakasa kwako ya Allah, mimma faala haulai, na tendo walilofanya washirikina la kuwaua Waislamu, la kumuumiza mtume wako. Sema mimi ninajitakasa na wote. Thumma taqaddama bisaifihi, kisha akasonga mbele akiwa na upanga wake. Falaqiyahu Saad ibn Muadh, akafuatwa na Saad ibn Muadh. Faqala aina ya Saad, akamuuliza Saadi, unaelekea wapi? Akajibu Saadi, wallahi inni la ajidu riha aljannati duna Uhudin, mie mwenzio hapa nilipo. Saadi anamjibu nani? Anamjibu Anas ibn Nadhri, hapa unaponiuliza naiona harfu ya pepo iko hapo nyuma ya Jabali Uhudi, ndio penye pepo hapa, usinizuie Anas. Anasema hivyo Saad, na Anas naye ndo anasonga mbele. Wakaambatana, yasemekana walikimbia maswahaba, wakabaki kama maswahaba 10 tu ndio waliomzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, Anas ibn Nadhar akaingia kupambana na makafiri mpaka mwisho akauawa. Alipouawa Anas akaja akakutwa katika mwili wake kuna majeraha zaidi ya 80 ya mitoboo ya mikuki, ya mirembeo ya mishare na mikato ya mapanga, kiasi cha kwamba mpaka watu wote hawakumjua hii maiti ya nani, mpaka akaja dada yake katika kumtizama huyu ndugu yake alikuwa na jambo fulani katika kidole chake, Akasema huyu ni Anas ibn Nadhar, huyu ni kaka yangu. Namna alivyokatwa katwa kama chipsi, anakatwa katwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wewe leo hata hutaki kutumbuliwa upele kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Dini ya Mungu unataka iwe hivyo hivyo dezo dezo tu, haiwezekani Waislamu. Ndiyo Mungu akateremsha aya za kuwapongeza waumini wenye msimamo, akasema minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna wanaume wa kweli. Sadaku ma ahadu llaha alayhi, wamemthibitishia ahadi Mungu walizompa. Minhum, miongoni mwa masahaba hao, man qadha nahbahu, wameuawa kama Anas ibn Nadhir, Anas ibn nani ibn Nadhir, wa minhum, anasema minhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir, wengine hawakufa wanangojea. Wama badalu tabdila, hawakubadilisha hata nukta moja. Na Muislamu katika imani yake, katika dini yake, tatizo lolote litakalomfika asibadilishe imani yake hata nukta moja. Ikiwa kufa afe, ikiwa kuumizwa aumizwe, lakini asimame madhubuti kwa ajili ya dini yake. Usende kuwatukana watu, usivunje cha watu, lakini ikifika mahala dini yako unataka kunyang'anywa dini yako, bora ufe, lakini dini yako ufe nayo. Tunafahamiana?
Ya Rabbi, tujaalie na sisi tuwe na imani na misimamo kama waliokuwa na maswahaba wako watukufu ambao umeteremsha aya kuwasifu na kuwapongeza. Allahumma ja'alna mu'minin, Allahumma ja'alna mukhlisin, Allahumma ja'alna muttaqin, Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi, Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi, Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riyai birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal salatana wa taqabbal qiyamana wa taqabbal tilawatana wa taqabbal i'tikafana wa taqabbal jamia a'malina salihati wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah nasta'afun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal.